Bwana, mambo vipi? Mambo ni aje mwanafamilia wa 2gether Online? Ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. Bwana, tuko hapa na mwanadada Nandy Nandela pamoja na mwanaume wake Billnass. Nandy Nandela pamoja na mwanaume wake Billnass. Hapa ukipita kwenye page ya mwanadada Nandy Instagram, utakuta kuna video ambazo kaweza kuziposti hapa, na mimi nikasema si mbaya, wacha nikusogezee mwana 2gether, tuweze kuona watu wakienjoy, watu wakifurahi. Unaona bwana, na hii ni video ambayo inamuonesha Nandy akiwa kwenye ndege, yeye pamoja na Billnass Birinenga, wanaenjoy mahaba ni popote pale, huku akiwa anasikiliza ngoma ya
Nimeshapotea
Totorimo.
zima zima.
Haya bwana, hapa ukipita kwenye comment section, comment za watu ni nyingi, kila mmoja akiongea lake na nini, unajua zile. Huyu akaja akasema kwamba nyie hamwezi kuachana maana hadi mmeanza kufanana. Nyie hamwezi kuachana maana hadi mmeanza kufanana. Kwa sababu kwamba kwani mlikuwa mnasubiri waachane? Huyu akaja akasema kwamba we Nandy, Nandy mimi nakupenda sana. Anasema kwamba jamani, hawa watu penzi lao linazidi kuwa zuri kile itwayo leo. Na ndo hivyo wako kwenye ndoa na nini, kwa hivyo mambo kwao kiukweli ni mazuri. Mambo kwao kiukweli ni mazuri. Wana enjoy, wanafurahi. Huyu akaja akasema kwamba anasemaje? Anasema hawa ni kasheshe jamani. Kwa hivyo mapenzi mpaka kwenye ndege au sio? Huyu akaja akasema kwamba yani Nandy anajitafuta. Nandy unajitahidi, ila bwana hana ushirikiano kabisa. So huyu hapa anasema yeye kwa jinsi ambavyo ameona ni kwamba Nandy anajitahidi kweli kweli kumuonesha mahaba Billnass, lakini Billnass huyu hapa amemcheki akagundua huyu jamaa hana ushirikiano kabisa kwa mwanamke wake, hana ushirikiano kabisa kwa mwanamke wake Nandy. Akasema kwamba mwanaume anatakiwa awe hivyo na sio kushoboka shoboka hovyo. Akaja akasema kwa kweli kabisa. Huyu akasema kwamba huo ndo wanaume sasa, kwa sababu kwamba sio bwana wake, huyo ni mume wake. Ulitaka aanze kuchekacheka kama fala mpate la kusema. So huyu hapa anasema kwamba Billnass sio bwana wa Nandy. Billnass ni mume wa Nandy. Kwa hivyo waja kama mnataka aanze kuchekacheka aonekane kama fala. Huyu hapa anasema kwamba hilo sahauni. Eti mlitaka aanze kuchekacheka aonekane kama fala. Watu ni hatari kweli kweli. Huyu hapa akaja akasema by the way ni kweli. Billnass akianza kuchekacheka, watu wanasema kwamba anajichekesha chekesha. Anajichekesha chekesha ili kwa sababu yeye hana kitu kwenye mahusiano yao. Nandy ndo anamlisha, anamvisha, analisha familia, anamtoa out. Eti wengine wanaweza kaenda mbali zaidi wakasema hata nauli za ndege na nini Nandy ndo analipia. Huyu akaja akasema kwamba kaka anapendwa sana huyo, akaweka emoji za kushukuru. Huyu akaja akasema anapendwa balaa, kwa sababu kwamba analitumia vizuri dudu lake, kwa sababu kwamba kwa kweli anasema kwamba mwanae kabahatika, mwanetu kabahatika kinyama. Dula Makabila anasema tuzo ya mtu ambaye katoboa kimaisha bila kutumia nguvu, ni kitu kama hicho, alimpa Billnass. Kwamba ni mtu ambaye katoboa maisha bila kutumia nguvu. Au akaja akasema kwamba tunaoteseka ni sisi lakini, alafu akaweka emoji za kucheka. Kwa sababu kwamba mtu akikupenda sana ni kero jamani kaa. Kwamba bwana eti upendo ukizidi sana inakuwa ni kero. Upendo ukizidi sana inakuwa ni kero. Ni kero kwa usiyempenda, lakini kwa unayempenda manake mapenzi yanazidi kuongezeka zaidi.
Huyu akaja akasema pia kwamba mtu akikupenda sana ni kero, amerudia comment. Huyu akasema kwamba usiwachagulie location wewe. Huyu akaja akasema Nenga sindo, anasema kwamba mjinga kabisa kwenye love. Kwa sababu kwamba na mrekodi ni na mrekodi ni Nandy. Ana maana gani huyo? Kwamba anaye rekodi labda hiyo video. Akasema kwamba bye bye, is he removing his face? Huyu akaja akasema pia kwamba wewe lia na Mungu wako, usimchagulie mtu sehemu ya kupendana. Upendo hauna sehemu popote pale. Anasema kwamba watu wanaonyeshana upendo. So kuna huyu hapa maanake anamzungumzia huyu aliyesema kwamba mapenzi mpaka kwenye ndege jamani. Mapenzi mpaka kwenye ndege. So huyu hapa anamwambia kwamba upendo ni sehemu yoyote ile, iwe vichakani, kwenye ndege, kwenye tera la punda, kwenye daladala ya baskeli, kwenye daladala za magari, sehemu yoyote ile, upendo kwa mwenzako unamuonesha. Huyu akaja akasema waache bwana wapendane. Huyu akaja akasema wacha we, nikiwa mkubwa nataka niwe kama Nenga. Kwa sababu kwamba ukimwamini Nandy utadhani wanaume wote ni Nenga. Ukimwamini Nandy utadhani wanaume wote ni kama Nenga. Okay. Akasema kwamba nimeanza kumpenda Nandy, huyu Nandy ni ndio ile siku alipiga msamba pale jukwaani. Kwa sababu kwamba kajikuna kwenye dudu alafu kwa sababu kwamba mumwache Nandy, wakati aliolewa wenzake walisema msanii na ndoa wapi na wapi, lakini leo wote wanaanza lia ndoa jukwaani, wengine mitandaoni, ila wataweza ipata ila neema ya kupata mume bora kama Billnass ndo itakuwa shida kwao. Kwa sababu kwamba kweli ni kwamba sisi wanaume hivyo hatupendagi. Anasema kwamba ila basi tu huwa mnatukwaza sana. Okay.
Never sleep, never stop. As we shout from the top, we're gonna be two hearts running wild.